Nasema kwamba si wafuatiliaji wa sinema za nyumbani kwa sababu zimekuwa zikifanywa katika tafsiri ya uongo uongo hivi kama hazikai sawa sawa. Katika uzinduzi wa tamthilia hii, tamthilia ya Baraluko, ni kitu ambacho pia kinaenda kuwaamsha producers, lakini pia kinaenda kuwafanya watu sasa waweze kuona kumbe vitu bora vinawezekana. Kitu ambacho hatukufundishwa tukiwa shule ni somo zima la mapenzi. Mapenzi yana darasa, yana chuo, kila mmoja anavyoyakuta na ndo anavyoyafanya. Na mapenzi yana definition tofauti tofauti sana. Lakini pia mapenzi hayachagui tajiri au maskini. Hata watu wanaoishi chini ya $1 wanakuwa na mapenzi yao fulani. Juzi kuna clip moja ilikuwa imesambaa sana Forodhani pale, kuna mzee mtu mzima hivi alikuwa na mzee mwenzie wamekaa, unanielewa vizuri, watu wakapenda namna ambavyo wamekaa. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kinachorun ni mapenzi, au sio bwana? Na watu tunatafuta, tunapambana kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo tumeamua kuonyesha mapenzi ya chini ya $1, lakini mapenzi ya Kiafrika, lakini mapenzi pia ukiacha ya mahusiano kati ya fulani na fulani, mapenzi ya familia. Kuna familia tunaziona zinafanana hata biashara. Unakuta anakwambia mimi toka babu yangu alikuwa anauza uzi. Kwa hiyo wote wanafanya biashara ile ile, tofauti kidogo na sisi wa Afrika. Kukuta mjomba anaendesha magari, basi kaka atakuwa anauza uyoga. Hatufanani kwenye biashara. Kuwakumbusha Waafrika na kuwakumbusha vijana wenzetu, tukifanana kwenye mapenzi, tukifanana kwenye kupendana, tukishikana kama ukuta, tunaweza tukafika nchi ya ahadi. Tafsiri ya kuchanika, kupasuka inaenda na bararuko. Karatasi linachanika, lakini ukiweka kuni kwa watu tulioishi kijijini, ukipasua hivi, sio inapasuka, inabararuka. Sio, inaelewana vizuri eh? Yes. Kwa hiyo kupasuka na kubararuka vinataka kufanana, lakini bararuko inakuwa zaidi, yani inachawanyika, unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nimeamua kuchawanya, ni kubararua, sio? Kwa mfano kikombe hata kikianguka kile, ukisema kimepasuka, tofauti na kioo kikipasuka katikati, kile kinakuwa kimebararuka kile. Filamu ni kitu kimoja kigumu sana, na mimi nasema leo hapa mbele ya waandishi wa habari, muziki na filamu chepesi kufika international kama filmmakers wataamua ni film. Film lugha yake kama mpira hivi inafanana, mpira wa Barcelona na Bongo ndo ule ule, sema tu inategemea mmeanza wapi, sio? Na film pia ina lugha moja, tofauti kidogo na muziki. Muziki sisi leo ukiperform ukiacha singeli hatukuelewi, lakini singeli ukitaka iforce kidogo iende sehemu fulani, kuna watu wanaweza kuwa hawaelewi, sio? Sasa kitu ambacho nataka ni kujibu kwa swali lako, filamu ni ngumu sana, na ndio maana jopo la utengenezaji filamu linakuwa kubwa sana. Tumefahamiana vizuri bwana. Juzi kuna kampuni imesue kampuni moja ya Kimarekani, wakati filamu haijatoka huwa inakwenda kufanyiwa preview, sio? Wakaona kuna watu wameonekana behind the scenes zile na vitu kama hizo, sio? Sasa kama wao wanafeli kwa kiasi hicho, ina maana sisi tunaoanza kufeli kawaida. Kwa hiyo kutibu kwa swali lako ni kwamba tunajitahidi kuhakikisha kwamba at least tulikotoka jana sio leo, kwa sababu tunaishi siku moja, kwa hiyo tunaamua kuitumia hii siku moja yenyewe. Jana imepita tuko nayo, lakini leo ndio tuko nayo, kesho hatuna uhakika kama itakuwa, sio? Kwa hiyo tunaamini kwenye timu ya Baraluko tumejitahidi kutibu kwa 75% na ziada kuhakikisha kwamba at least tunafikia kwenye malengo ya watu ambao wanapenda filamu. Of course sijamchukua sasa msanii wa Bongo Flava. Mimi ni mtu ambaye huwaga nawachukua watu wasioamini kwenye kitu na wanakuwa zaidi ya, kama nilivyofanya Barnaba kwenye Mawio na wengine, kwa sababu kuna wasanii kama walikuwa 7 hivi hawajawahi kuact, Isha Mashauzi na wengine wa mfano ule, sio? Wale wazungu hawajawahi kuact. Humu ninao wazungu, lakini sasa nimewachukua wacheza mpira. Wacheza mpira anakuja kuact. Kila mmoja ana ndoto zake, sio bana? Yes. Tunaona wacheza mpira wanapenda kuimba, tunaona. Kwa hiyo wapo.
Naitwa Mary Mtemi. Kwenye Baraluko naitwa Veronica, lakini pia ni main character wa tamthilia hii. Ninajivunia leo kusimama hapa mbele yenu kuwa mmoja kati ya washiriki wa tamthilia hii kubwa kwangu. Kwangu mimi nimefanya kazi nyingi sana kwa muda mrefu na nina experience ya kutosha katika kazi hii na ninaijua jinsi ya kufanya kazi. Ila nikizungumzia Baraluko ni tamthilia ya kitofauti kidogo.
ambayo imekuja katika maadhi ya Kiafrika. Ni jamii fulani ya watu fulani wanaoamini katika vitu fulani, wanaoishi maisha fulani. Kiukweli Tanzania imekuwa na kiu kubwa ama njaa ya chakula kama Baraluko. Ninawasihi na kuwaomba mfikishe habari kwa Watanzania kwamba sasa sanaa imeamka, kwa maana kilichofanyika ndani ya Baraluko ni kitu ambacho hakijafanyika katika tamthilia nyingine zozote. Watu wengi wamekuwa wavivu ama waoga kwenye kufanya kazi ngumu, lakini believe me or not, kazi ngumu ndizo ambazo zinaweza kuleta matokeo chanya katika tasnia yetu. Tumekuwa tukifanya kazi nyingi kwenye kuiga utamaduni wa wenzetu na tunasahau kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia katika nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri sana na kuna vitu vingi ambavyo vya kuonyesha kwenye Tanzania yetu ambavyo katika mabara ama taifa nyingine hakuna. Tumejaliwa vitu vingi na kupitia kazi ya sanaa tunawaahidi kupitia Baraluko tutawaonyesha vitu vingi na uzuri halisi wa Tanzania.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.